Karibu mtazamaji, sasa tugaregare viwanjani. Timu ya taifa ya michezo ya mchezo wa voliboli ya wanaume Wafalme inaendeleza maandalizi ya ajili ya mashindano ya bara Afrika yatakayoandaliwa nchini Misri. Licha ya kukumbwa na changamoto nyingi, Wafalme wapo tayari kuwakilisha taifa la Kenya. Mwanaspoti wetu Ivy Terry aliungana nao kambini Kasarani na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Kikosi cha wachezaji 16 kimeteuliwa kuwakilisha taifa kwenye michuano ya voliboli ya wanaume barani Afrika. Kikosi hicho kinaendelea kunoa makali yake ugani Kasarani hapa jijini Nairobi.
We still have the journey to be ama to win the hearts of FIVB and more sponsorship to come in. We rely mostly on the Kenya Volleyball Federation and the Ministry of Sports, which is a little bit tough at the moment.
Nahodha Enoch Mogeni anasema Wafalme wanalenga kujikatia tikiti ya mashindano ya Olimpiki mwaka ujao mjini Paris na kurejea kwenye nyanja za kimataifa.
We had challenges in the starting the game because we started outdoor and then we are indoor now. But for now, I don't see more challenges because we are going on well.
We have trained for almost a month now, but we have not experienced any friendlies outside the country.
Huku zikiwa zimesalia siku chache tu kabla mashindano kung'oa nanga, kocha mkuu Gideon Tarus anasema Wafalme wako tayari kutamba.
Tumejaribu kusukuma watu tu in one level, lakini ukiona mmoja kidogo akiwa bado ana struggle, that's why tumeweka kando tuende na ile the right squad, lakini ukiona wote wako in the same level, that's why tulikalia chini tukaenda mpaka tukatumia statistics, tukatumia nini ndio tukatoa the lineup.
Mashindano hayo yatang'oa nanga Septemba mosi nchini Misri. Tofauti na wenzao wa kike, kikosi hichi cha Wafalme ambao kwa sasa wanakumbwa na uhaba wa uungwaji mkono wanaamini kwamba bado wataandikisha matokeo bora nchini Misri. Ivy Terry, KTN News, Nairobi.
Haya, kocha mkuu wa Kenya Police.